Mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, ni majonzi na vilio baada ya kutokea kifo cha mzee Zakaria Mitti ambacho kimetokea kwa nyumba yake kuungua na moto na kisha na yeye mwenyewe kuteketea na moto. Tukio hili limetokea katika kata ya Sabasaba, manispaa ya Morogoro. Tumefika hapa kuzungumza na wakazi wa maeneo haya kutaka kujua ni kitu gani haswa ambacho wanakizungumza kufuatia tukio hili. Lawama nyingi za wakazi wa maeneo haya wanazitupia kwa jeshi la zimamoto na uokozi, wakidai ya kuwa baada ya taarifa zao kutoka katika jeshi hilo, wao walichelewa kufika katika maeneo haya, jambo ambalo limepelekea nyumba hii na vifaa vilivyomo ndani yake pamoja na mzee Zakaria kuteketea kwa moto. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganishe na wakazi hao, sikiliza na kuona ni kitu gani ambacho wanakizungumza kufuatia tukio hili.
Fire moto wa Morogoro jamani, tumewachoka. Yaani wana kitu ambacho sisi wananchi watufanyia hatuliziki nao. Huu moto umeanza tangia saa 12. Tunawafuata zimamoto wa fire wa Morogoro, wanatuambia maji hawana. Yaani hivi unavyoona hawa wanaozima wametoka Mzinga. Yaani Mzinga mpaka Sabasaba ni far away. Yaani ni mbali mno. Hii nyumba inapoungua na ofisi ya zimamoto ya Morogoro ilipo ni hatua miguu mitano tu unafika. Tunaongea kwa uchungu. Nyumba karibuni tatu zote zinateketea. Fire mpaka maji Mzinga. Fire wanakuja na bodaboda. Wanakuja bodaboda na kuzima fire extinguisher. Huu moto wa mkaa kwamba useme mtoto kauwasha.
Natoka nyumbani sasa, nilipofika barabarani nikaona kama vile kama kuna moshi juu ambao ni mkubwa, nikasogea kukuta kumbe nyumba inaungua. Basi tukaanza kutoa vitu. Ukiangalia fire ni hapa, miguu mitatu tu naikuta fire, lakini tumetoa vitu, tumezima maji kwa ndoo, yani tumezima moto kwa ndoo. Tumetoa vitu, yani tumefanya kazi kwa, naona fire dola kuja saa hizi wajidai wako biza, wakati moto tushazima tayari. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba jamani, ndio maana kuna misemo ambayo inatoka, kuna msemo unasema unaweza kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria, ndio hii. Fire iko hapo hatua mbili tu, lakini hapa nyumba mpaka yote imeungua, kila kitu kimeteketea.
Hii kitu imesababishwa fire iko hapo. Yaani mita kidogo tu kufika kwenye hili tukio, wameshindwa kuja kuzuia huu moto. Gari sijui ni bovu, sijui maji ni hamna, gari linatoka Mzinga ndo linakuja kufanya hii. Sasa hatuelewi huyu mzee alikuwepo ndani au hayupo. Swala kama hili serikali tunaomba muwe mnafuatilia vitu kama hivi. Hivi vitu ni vikubwa. Mkoa wa Morogoro gari fire ndo inategemewa. Leo hii fire haina maji, sijui ni mbovu, wanashindwa kudhibiti hivi vitu.
Lakini pia tumezungumza na baadhi ya viongozi waliofika katika eneo hili kutaka kujua ni nini kauli yao haswa kufuatia tukio hili.
Natoa pole kwa familia ambayo ilipatwa na matatizo ya moto leo ya asubuhi. Bahati mbaya moto ulivyoanza, mzee wetu alikuwa ndani na alikuwa hajiwezi, lakini ndio mipango ya Mungu. Lakini kazi kubwa ambayo moja nimeiona ni huduma yenyewe ya zimamoto, kwa sababu ukiona eneo lenyewe lilipotokea moto na kituo cha zimamoto kilipo ni kama mita 200 300. Kwa hiyo tunahitaji lazima tuboreshe pale. Hiyo ni muhimu sana. Na hata juzi tulipata taarifa ya moto wa Kihonda, lakini bahati nzuri kule kwa ushirikiano wa wananchi nao ikabidi moto wazime. Lakini sababu walizotoa zimamoto wanasema gari lao lina matatizo. Sasa sisi viongozi kama tupo, ilikuwa tuarifiwe kwa kuna gari lina matatizo.
Kwa sababu imeweza kusababisha ameshindwa kujiokoa na janga hili. Sisi kama serikali tunasikitika sana, lakini pia tunawashukuru sana wananchi wetu wa Morogoro. Kama mnavyoona ni wananchi ambao wana ushirikiano sana. Tatizo limetokea, wametoa taarifa kwa vyombo vyetu vya uokoaji na wameweza kufika kwenye eneo la tukio kuungana na familia na kuungana katika kuimarisha ulinzi katika eneo hili. Kama mnavyoona watu wote wako hapa, vikosi vya uokoaji vipo hapa, moto umefanikiwa kuzimwa. Tunashukuru pia vikosi vyetu vya uokoaji. Nyumba imeteketea na mtu tumempoteza, lakini tunashukuru Mungu wameweza kudhibiti moto, haujaweza kwenda katika nyumba zingine za jirani. Kama unavyoona eneo hili lilivyo, nyumba ziko so close. Kwa hiyo kama kusingekuwa na vikosi vyetu vya uokoaji, tungeweza kupata madhara makubwa zaidi.
Na kufuatia malalamiko ya wananchi ya kulituhumu jeshi la zimamoto kuchelewa kufika katika tukio hili la ajali ya moto, tumefika hapa katika makao makuu ya jeshi la zimamoto na uokozi kutaka kujua ni kitu gani haswa ambacho wanakizungumza kufuatia malalamiko haya.
Na hapa tulipofika tumekuta gari la zimamoto likiwa kwenye matengenezo, ambapo pia tumelazimika kuzungumza na viongozi wa jeshi hili la zimamoto na uokozi, ambapo wao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Mkaguzi Emmanuel Ochieng, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wa Morogoro. Leo asubuhi saa 12 tulipokea wito wa tukio wa moto wa nyumba maeneo ya hapa Sabasaba mkabala na hospitali ya Sabasaba. Na baada ya kupokea tukio tuliweza kufanya mawasiliano na wenzetu wa jeshi la Mzinga kwa ajili ya kuomba gari au mtambo wa kuzimia moto ili iweze kufika kwenye eneo la tukio. Lakini baada ya hapo askari wetu wakawa wamekuja kwa miguu kutoka kituoni kwetu, kwa sababu sio mbali sana, ili kuweza kuja kukabiliana na tukio la moto ambalo lilikuwa limepata wito. Sasa baada ya askari kufika, walianza kuzima moto kwa njia za kienyeji kwa kutumia ndoo za maji, na baada ya hapo Mzinga waliwahi kufika kulingana na umbali kutoka Mzinga mpaka hapa eneo la tukio. Sisi Jeshi la Moto mkoa wa Morogoro kwa hapa mjini tuna mtambo wa kuzimia moto ambayo ni Fire Tender ZT 0052 ambayo tunaitumia. Lakini nataka niseme kwamba mtambo ulipata hitilafu, na hapa napozungumza mpaka sasa hivi fundi wetu, mtaalamu wetu wa mitambo anaendelea na matengenezo ya gari hiyo, haijatengemaa mpaka sasa hivi.
Naam, na ikumbuke kuwa hili ni tukio la pili baada ya hivi karibuni nyumba ya mchungaji katika maeneo ya Mkundi kuteketea kwa moto, ambapo pia jeshi hili la zimamoto walilaumiwa kwa kuchelewa kufika katika eneo hilo, ambapo sababu ni zile zile, wamedai ya kuwa gari lao wanalotumia kwa ajili ya kuzima moto ni bovu. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi mwana wa Paka.